Saa hii ukitaka kuoa, nani atakumake hiyo decision?
Si ni mimi mwenyewe?
Hautamekiwa na mzazi? Wewe unakaa kumekiwa na mzazi bana.
Hapana, kwa nini nimakiwe? Kwa nini nimakiwe na mzazi bana?
Wewe unaweza mekiwa decision na mzazi.
Hapana, mimi ni mzee.
Wacha before ujibu hiyo story, wacha kwanza ni big up mafans wetu wenye wanawatch hii content pale online.
Ehe.
Mchongi Media, Culex Media. Hii content tunakuletea every Wednesdays. Ikiwa raw, unedited, hakuna kitu tunatoa bana. Sisi tunaletanga kila kitu ikiwa hapo ndani, ikiwa package moja strong.
Eh. Tunaitoa kwa kasuria.
Ikiwa package ikiwa moto moto, tunawapakulia mara moja.
Eh. Ama namna gani? Moja moja kwa moja.
Na leo bro, tuna discuss story ya marriage.
Mhm. Mhm.
Unajua before ufike kwa marriage kuna courtship. Alafu pale unafanya engagement, alafu sasa unapatiwa green light, alafu unaweza kupanga committee, alafu ndio huo mimi unanipatia kazi ya kuja kushoot hiyo harusi na ku MC, eh?
Alafu anakuwa fiance. Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu mimi nakuachilia unaenda
Unaenda kuongea huko mbele mbele.
unaenda kujipanga bana.
Kujipanga huko mbele mbele.
Eh? Sasa hii kitu bro imekuwa ikitrend the last few days.
Lakini
Mimi naona kuna kiongozi ambaye aliambia jamaa, alikuwa amesema "I am now taken, I'm out of market. Sasa hii sipatikani."
Alafu
Alafu baadaye anaruka jamaa, anasema wazee walimchagulia.
ehe.
Sasa wewe bro, Unaniambia wewe wazee hawakukuamulia bana?
Ah, wazee hawezi niamulia. Unajua kwanza acha nikwambie bro.
Aha.
Unaona hii mambo ya marriage.
Aha.
Hiyo story ya wazee kwamba kwanza hiyo inafaa kuwa nje.
Aha. Aha.
Story ya mapero inafaa kuwa nje. Lakini sisemi ati inafaa kuwa nje zina sasa watenge kabisa, hapana. Wacha wao wasimame pale mambo ya kukuguide tu. Wao wanakuguide ukishaenda hiyo procedure yote, umepeleka mzae pale nyumbani ama dem nyumbani, wacha wao wakuguide.
Aha.
Hiyo story ingine wewe jiwachie.
Na mara nyingi unaona mtu before aoe anapeleka sijui wife ama boy wake kwa wazee.
Hizo ziko, hizo ziko.
Inakuanga ya nini bana?
Angalia for example sasa kama hiyo story ya huyu kiongozi.
Aha.
Kiongozi wameenda the entire process mpaka akapeleka jamaa akaenda pale akapeleka kakitu, nasikia ni kitu kama around 1K, 100K, akapeleka pale, wazee wakachukua wakatemea mate, alafu kidogo kidogo from nowhere ati dem anakuja kusema ati kaput, haita happen, ati wazee wamemfanyia ile kitu.
Aha. 100K bana. Aha. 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 Ati wazee wamemfanyia background check.
Kwani wacha hata hivyo, kabla hata tujaenda kwa hiyo background check, kwani huyu dem wakati ambapo alikuwa anaenda kwa huyu jamaa, kwani walipatana wapi?
Background check ni nini? Aha. Aha. Watu waache vituko bana.
Watu waache vituko.
Alafu bana, the moment umekubali kukuwa engaged kwa mtu, sababu lazima kukuwe kuko na period yenye mmefanya some courtship nini nini.
Eh.
Hawezi kuwa engaged to someone tu mwenye amekuja suta tu, mwenye amekuja kukutafuta tu mara ya kwanza.
Yeah, from nowhere.
Lazima ni mtu ambaye umeinvestigate, ni mtu ambaye umejua. Kwani wewe mwenyewe bana una investigatiwa na wazee ndo wata.
Hata ukiinvestigatiwa na wazee bro, wazee hawezi investigate kukuliko wewe.
Aha.
Look at it this way. Wewe umekutana na jamaa wako, unajua sahii mambo imekuwa digital. Umekwenda shule nini, kampo, bla bla bla, ama umekuwa mahali ama tuko ka neighborhood tu hivi, umeona jamaa handsome, kama ni dem dem mrembo hivi, alafu mkapendana. Then sasa wazae pengine hata mmetoka kabila mbalimbali, huu mwingine ni wa mlima ama huu mwingine ni wa kabila mbalimbali. Alafu sasa wazee kwa kina dem waseme kwamba wamechunguza, wamechunguza aje na hiyo jamii ingine bado wazee wake hawajachunguza, eh?
Bro, alafu nikuulize, mbona ni jamaa tu anachunguzwa?
Najua hapo wanatucheza.
Kwani dem hawezi chunguzwa?
Eh, kwani dem hawezi chunguzwa, eh?
Ehe.
Aya, na hata kwa kina dem kwani hakuna wazee? Na kwa kina jamaa kwani hakuna wazee? Na ndio mara acha nikwambie bro, unaona hii story yenye anasema ati boy child, boy child.
Tua. Aha. Aha.
Boy child sahii wanaangalia sana girl child.
Aha.
Lakini boy child unaona hadi ikifika hapa mambo ya ndoa, naona bado boy child anafinyiliwa.
Anafinyiliwa bana. Ai bana, hapana, hatuwezi kubali hiyo story.
Anafinyiliwa sana. Eh? Anafinyiliwa.
Hatuwezi kubali hiyo story.
Eh? Ati background check ifanywe kwa kina boy, lakini kwa kina dem
Lakini dem hapana, iko hapana guza, hapana guza bana.
we hapana guza mlima.
Wewe umesahau ni mheshimiwa bana.
Hmm?
Mheshimiwa siku hizi bana hatuguzi bro.
Lakini hata kwa lakini unajua sasa hii mambo ndio nakwambia, hata kama nikufanyiwa hiyo kitu, ujue hii kitu haichagui be it wewe ni mheshimiwa ama nani.
Mheshimiwa bana siku hizi hatuguzi bana. Kiguza utafanyiwa ile kitu bana. Aha. Aha. Aha.
Kuna ndoa ambazo zinafanya vizuri kwa waheshimiwa na bado za waheshimiwa licha kuwa na kila kitu bado zina fail.
Eh, wacha bana.
Na kuna wale
Ndoa za waheshimiwa bro si kama ndoa za kawaida.
hapana,
Ukioa mheshimiwa saa hii akiingia kwa nyumba unamuita mheshimiwa.
hata kama una ene
Ndio, si wewe huna any, si mheshimiwa ndiye ako na kitu.
Hapana.
Eh? Wewe ndio huna kitu bana.
I think hiyo kitu ina lose meaning.
Aha.
Hiyo kitu ina lose meaning kwa sababu unapata wazee wengi badala kurudi kwa ile norm ya kitambo, wazee wanakaa chini na vijana, alafu mnaambiwa vile mnaweza kaa kwa ndoa. Alafu pia kanisa. By the way, unajua tujazungumzia story ya dini kwa sababu kama ni kitu yenye walikuwa wameanza hiyo mpango, lazima aidha mtu angeenda msikitini ama aweze kwenda kanisani, si ndio?
Kanisa.
Lakini bado tujasikia viongozi wa kidini wakizungumzia hii story because
Ehe.
kama tungekuwa tumesikia viongozi wa kidini wakizungumzia hii story, then ingekuwa story tofauti.
Bro, hii story mimi inanisumbua sana. Wewe imagine umekuwa engaged na mtu. Eh? Mpaka wale mademu wenye walikuwa wanakutakataka hivi unawambia mimi saa hii bana niko na mheshimiwa.
Umeweka bampa.
Niko na mheshimiwa.
Eh?
Alafu after some time bana unakuwa exposed online.
Maza unakuwa exposed.
Wewe sasa story ya ndoa mimi nilifikiria ni kitu private. Why should you share your marriage issues online?
Sasa hapo ndo kitu kubwa sana yenye wasee wengi wanafanya. Na sana sana mavijana. We umeingia kwa kandoa kidogo kidogo hivi, umeweka mrembo wako, umeweka watoto wako kwa mitandao. Nakwambia siku yenye hiyo kitu ina crash. Eh?
Ni kucrash ama unaibua bibi bana? Taibua bibi online.
Na sasa ndio inaleta hiyo kucrash.
Hai bro.
Eh?
Tapoteza bibi online bana.
Unapoteza bibi online, hata watoi.
Aha. Aha.
Kwa hivyo nafikiria ishu kubwa sana yenye nasumbua vijana saa hii. Kwanza ni hiyo mambo ya kuweka hizo ishu zenyu za kule chini chini mnaziweka kwa mitandao. Mitandao ni poa, tupingi, lakini pia una limit. Unacheki zile vitu za unaweza postia wasee kwa mtandao na zile vitu za unaweza weka dunga kidogo.
Aha.
Lakini ukiweka kila kitu tu kwa mtandao, mazee utapotea.
So hii story unaona kama tunabeba ufala
Hiyo story mimi naona kaa tunabeba ufala na kuna mtu anataka kucheza chini.
ama kuna form?
Nafikiria kuna form up, ama inaweza kuwa inaitwa namna gani? Inaitwa clout chasing. Unajua inaweza kuwa clout chasing.
Hey, clout chasing bana, si boy child bana ameumia bana.
Hapana.
Eh, ama tuambie boy child arudi kwa EX.
EXX9 ni mbaya. EXX9 ni moto.
Eh? Unajua sasa boy child bana hata anaweza fall into depression bana. Eh?
Na unajua hasa by the way, hiyo kitu umesema pia ina make sense. Sababu unaona stories za mental health. Hapo sasa ndo zinaingia.
Kwanza maboi bana hatushei.
Hatushei. Eh?
Oh jamaa.
Hatushei. Maboy hatushei.
Oh jamaa bana.
Unajua kama ni mademu wanakaaga hivi chini wanazungumza, wako na kakokun kao kwa kupiga moshene. Lakini maboys bana, mzee anaogopa kuchekelewa, anaogopa sijui kusemwa nini.
Tuko kwa ngori. Tuko kwa ngori bana.
Sasa tunakufa tu na mastress zetu.
Hii ni jamaa. Oh, unaacha daktari unafikiria aje bana?
Daktari unaenda tu kuzurura, acha daktari.
Unaacha daktari bro. Mtu ana earn pesa mzuri.
Lakini ye pia ni mwesh. Unajua dem pia ni mwesh. Kuna lot of influence bro.
Weda.
Unajua hapana, kukua mwesh pia inakuja na ka package.
Eh, daktari ako na pesa mingi sana bana. Acha bana. Kuchinja mtu unafikiria ni pesa kidogo?
Inakuja na ka package.
Ah, package gani bana?
Wachana mambo ya kuchinja mtu. Unajua
Nominated, ukikuwa nominated bro ni kukula tu mshahara, hakuna kitu.
hiyo jina tu peke yake. Hiyo jina peke yake. Ama unataka nitaje?
Taja bana. Kwani iko nini?
Bana,
Wewe umeambiwa usitaje, taja tuende kotini bana.
tutamulikwa.
Kesho I'll be coming to stand with you in solidarity.
Hakuna mwenye ataniletea uji kwa Thamos.
Acha bana, sisi ya watu wasitutishe. Wewe ukiwa kiongozi unafaa ujue wewe ni kama waya ya stima. Ushaiona waya ya stima imewekwa kwa nyumba ya mtu?
Hakuna.
Inawekangwa wapi?
Barabarani kila mtu apita ione.
Alafu wewe kama ni public officer, wewe maisha yako iko in public.
Ukitaka kuguza ungue.
Na sisi tutadiscuss bila uoga bana.
Na in fact bro, tumezungumzia viongozi ambao ndo wanafaa kuwa mstari wa mbele kusema kwamba mazee marriage ina work.
Aha.
Lakini sasa kama hao ndio viongozi na wanaambia vijana pale kitu haiwezi work, kitu kidogo hivi.
Ai bana. Ah.
Lakini by the way, because tumezungumzia hii story, tumezungumzia story ya wazee, tumezungumzia story ya vijana. Kwani zile maadili za kitambo za wazee walikuwa wanakaa chini wanazungumza na vijana hata after kuoa, kwani hiyo story ilienda wapi?
Siko, unajua siku hizi bro, hata hawa wazee unasikia kuna kitu inaitwa integrity. Uko na watu wengine hapo utapata tu wako kwa kila jamii wanajiita wazee wazee, lakini unajua ni wazee wa tumbo. Ni wazee akienda apewe kitu anasema vile ameambiwa. Hata unaona in some places wanafanya endorsement. Wengine wafanyi endorsement genuine, wanafanya the endorsement ya mfuko.
Wanaweka siasa kila mahali.
Yes, ameshibishwa la anasema sasa hii kijana ndio tunataka si. Unaona? Wana support sababu wamepewa kitu.
Kitu.
Lakini wale watu wa maadili ni wachache. Nao sasa utapata wamekuwa pinned, wamekuwa pushed to the wall kwamba sasa mpaka wameharibiwa jina, hawakai, they are not popular. You see, kukuwa popular doesn't mean you are always right. Eh? And being popular doesn't mean you are right. Sasa wale wazee wako na maadili wengi, sasa hawapati hiyo nafasi ya kuzungumzia vijana. Kwa nini? The system imekuwa infiltrated na wale wazee wanapenda kakitu. Ni ule mzee ukimuita umwambie mimi nataka useme mimi ndio sawa huko. Anakuuliza tupangane aje? Fare ni vipi bana? Mafuta ya gari ni aje? Alafu mzee unajua lazima achape chupa mbili tatu for the road.
Imekuwa ni mambo ya tumbo. Mzee lazima alambe hii kitu.
Ehe. Wewe unaandika kakitu hapo, alafu mzee anaita watu wake. Wewe tunafanya msafara.
So nafikiria tukienda that route, hii visa ambayo hii story nyingi za bado unasikia tunazungumza katika mitandao ya kijamii kwamba oh, ulikuwa unataka, kuna hata wenye wanaenda the entire route.
Eh?
Mtu anaenda pale anapewa bibi, alafu na baada ya miezi 2 miezi 4 wamekosana kitu kidogo, bado inakuwa shida. So bro, nafikiria kitu ya muhimu sana tukibongana vijana. Vijana ni muhimu sana. Wakati ambapo unahisi kwamba umekomaa, piga decision yako. Lakini la muhimu kabisa nayo usipuuze mambo ya mapero. Wewe sikia advice, piga decision yako.
Huku
Lakini usiache pero, usiache wazee wakupigia decision.
Na ati ndio final. Kwani wao ndo wanaoa?
Ah, bana, hawana. Kwani wewe ni mtoto na umefikia mahali unataka kuoa?
Bana bana, acha. Acha bana, acha bana.
Eh?
Eh? Bro, sasa unajua mimi hapo sasa nimepoteza job bana.
Uh-huh.
Hii kitu wedding si mimi ndio nilikuwa ni shoot.
Na pia
MC, mimi ndio nilikuwa ni kuja na MC wangu kwa hiyo wedding.
ala.
Sasa unaona bana wamenipeleka.
Kwa hivyo sasa mchongo umekwisha.
Ah bana. Hapo ningekula pesa mzuri. Saa hii hata hii kitu mimi singefanya saa hii. I would be very busy bana.
Sasa hii kitu bana imetuathiri sote bana. But haina issue.
Hey bro bana, huyu mheshimiwa bana hapo hapo bana ongea.
Mheshimiwa lazima tumuite.
Mheshimiwa.
Lazima tumuite chini ya maji.
Mheshimiwa lazima bana tuongee naye.
Ama tumlete hapa.
Lazima tuongee naye.
Ama tumuite hapa.
Hapa chini ya mti bana.
Tumuwe chini ya maji, mheshimiwa namna gani bana, wewe unatuangusha bana.
Chini ya mti tu. Mwambie hata ya macho bana.
Lakini boy child pia lazima tumuite.
Ah, boy child muhimu.
Kwani boy child ana give up mapema?
Boy child. Boy child unaona ile wakati ya chinji chinji watu, sisi tutamuendea huko. Unajua sasa boy child ni kazi ni kuchinja, kukata, kuchinja, kushona, kukata, kuchinja.
Inaitwa chinja ua, chinja ua.
Yaani jamaa anaokoa.
Unaokoa.
Anaokoa maisha bana. Boy child aendelee kusukuma bana. Hii maisha lakini walisema ukizaliwa ukikuwa kijana lazima ukue kichwa ngumu.
Lazima ujitume.
Lazima ujitume. Na lazima utegemee Mungu.
Na
Sababu boy child bana saa hii kwa hii maisha bro, usipojipanga, usipojituma
usipojituma mambo inakuwa mbaya.
mbaya zaidi.
Kwa kizungu anasema lazima kuwe na thick skin.
Ah, thick skin bana, thick skin.
Sasa asipokuwa na thick skin ati ame
Thick skin unajua ni gani? Hii yangu unaona hata ukikata hii unabakisha ingine ya ndani. Hii ndio top layer.
In fact, mimi ningekuwa huyo jamaa, ningekuwa nimeretaliate.
Hii aha. Ufanya nini bana?
Si unapigania mpenzi wako.
Napiga nini bana? Huko kwa mtandao bana, huko kwa mtandao una trend mpaka kwa kijiji bana.
Unajua zile hakuna, unajua hii kitu ikiwa kwa mtandao ni watu wa mtandao wanaona, lakini huko chini kwa chini mambo ni tofauti.
Kuna bana, wazee wakishasema kitu washasema.
Kuna hata wakisema, lakini huko chini kwa chini kitu lazima ipikwe.
Bro, hii jamii ya mabrother zetu, eh? My brothers and our sisters from pastoralist communities. Mzee akisema amesema.
Unasema mambo ya mila pia inachochea.
Si ndio? Mzee akisema amesema.
Lakini hata kama wazee ndio wana make your decision, lakini sasa hao vijana ambao tunataka kuwakuza ili kesho wakuwe pia wazee, watakuwa vijana aina gani? Watakuwa pushovers.
Takuwa pushovers lakini bro.
Uwe mtoto wako ambao utamzaa baada ya kuingia kwa hiyo ndoa atakuwa mtoto aina gani?
Hapo sasa.
Ama tuambie gava ingilie kati.
Wewe kwanza unajua saa hii wazee wangekuwa hapa, sisi tungekuwa tumekuliwa viboko. Eh? Wazee wangekuwa wametukula viboko hapa.
Lakini simesema mambo ni digital.
Eh? Lakini tumewaambia wazee hata kama tunawaheshimu wasipotoshe watu. Ama namna gani? Eh.
Wazee wasipotoshe watu. It's high time, eh?
Kwanza saa hii bro, Gen Z. Gen Z nini anasikiza ya mzee?
Gen Z hawezi.
Eh?
Gen Z hawezi. Na in fact wacha tu.
Na
Wacha niwache hiyo story because nikikumbuka hiyo story. Wacha tu.
bro sasa Boy child, sijui boy child. Boy child amefinyika sana.
Boy child ataendelea kufinyika. Na by the way bro, unajua tumetaja story ya boy child na pia nikakumbuka story ya mental health. Na unajua hii story ya afya ya akili pia ina affect maboi wengi. Nafikiria pia ni high time hawa wazee hawa wenye wanasukumia watu na kutoa madawari, wanachomoa na kurudisha. Hawa wazee pia wajaribu kuchochea huu boy child. Boy child pia apiganiwe.
Anafaa apiganiwe, lakini sasa boy child anaweza kuwa hana kakitu bana.
Lakini sasa kama hana kakitu hapo naye ni ngumu.
Anakuwa hana kakitu. Lazima kakitu katafutwe bana.
Lazima kakitu kakue.
Kakitu lazima tutafute.
Kwa sababu hawa watu lazima wakule na wakunywe usiku na mchana.
Unasema usiku na mchana. Yaani sisi tukimaliza hapa bado tunaingia kwa shughuli nyingine kutafuta pesa.
Wewe unatafuta mchana na usiku pia unatafuta.
Aha. Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Kupumzika ni wapi?
Hata kama hujala. Walai mwanaume anaumia bana.
Kupumzika ni wapi?
Lakini bro, mbona wewe usiniambie unitaki? Mbona useme ni wazee ndo walikuambia wewe unifai?
Hiyo na that is why nilikuwa nakwambia bro, wakati ambapo tunazungumzia hii story inaanza na watu wangapi? Watu wawili. Mambo imekuwa digital, si ndio?
Aha, ndoa.
Mi nimekuwa hapa mjini mjini hivi nimeona mtu ni mrembo pale nini nini, umerusha mistari kidogo kidogo, kitu imejipa. Wewe ndio unapeleka hii story, si wazee wanakuletea story, wewe ndio unapeleka story. Sasa ina happen aje kama wewe ndio ulipeleka story, wazee ndio wanakuletea story? Wanasema hii story ulituletea, lakini sasa tumekugeuzia. Unaona? Kwa hivyo vijana pia lazima wasimame fiti.
Na akakuwa ana chase clout.
Nafikiria hiyo ndio kitu anafanya. Because na amesema msee yote atasikika akizungumza hii story atakanyagiwa.
Sisi tuko na mawakili wengi bana. Kenya iko na mawakili wengi bro.
Ama hata sisi tusimame tuseme we stand.
Kenya iko na mawakili wengi ama hujui?
Najua.
Wanaweza wakilisha Wakenya hoe hae kama mimi na wewe.
Ama namna gani?
Alafu Wakenya hoe hae.
Wakenya ngoa.
Unaogopa nini bana? You should not fear.
You should not fear. Why should you fear, bana?
Ai, unaogopa nini? Si uko na kitambulisho?
You only live once.
Si wewe ni Mkenya? Alafu unaogopa nini?
Hakuna kitu naogopa.
Acha bana. Sisi lazima tufanye content ama namna gani?
Hivi tu.
Content lazima tufanye.
Sasa hii content tutakuwa tunaipiga. Hii convo tutakuwa convo.
ConvoKafkaf.
Hii convo can
Hey bro. Kaf kaf. ConvoKafkaf.
inaitwa convo kaf kaf.
Hii kitu bro nimekufunza for one year bana ushiki.
ConvoKafkaf.
Good bana.
Hii tutakuwa tunapiga kwa Mchongi Media na Culex Media.
Aha. Culex Media pale YouTube.
Na ndo nakwambia ndo mkoko umeanza.
Pale YouTube. Hapa bro.
Pale YouTube mambo itakuwa kali.
Hapa ni kuachilia kitu ikiwa raw.
Na unajua by the way haitakuwa ni content ya mahusiano ama relationship.
Hapana bana. Content mingi.
Nakwambia tutaleta story ya siasa itakuwa moto.
Content mingi. Content mingi.
Itakuwa moto.
Politics, entertainment, health, governance.
Mambo ya afya.
Kila kitu tunakoroga koroga hivi, tunakuwekea kachumbari, tunasukuma pamoja.
Kitu inadungwa live pale unaipata ikiwa moto.
Ndio hiyo bana. Ndio hiyo bana.
Lako tu ni kufanya nini?
Lako ni kuwatch, una like, una comment, una share na una subscribe bana.
Ama namna gani?
Habari ndio hiyo.
Bana sasa we tunakaa kidogo tunadunga kitu.
Tuna grow pamoja. Alafu hii maneno
Lakini we tukikudunga kitu we pia unadunga kitu.
si ndio hiyo bana. Hii kitu ni kudunge.
Sasa ni dunga ni du.
Hey, bro, wacha nikuambie.
Until next time bro.
Eh? In case tukose kuonana, ujue niko kotini.
Ama namna gani?
Na in case nikose kukuona nijue uko wapi.
Niko kotini.
Kotini uko umepelekwa na nani? Uko umeenda kufanya nini?
Na huyo na huyo mtu ya wazee.
Kwani wewe ni hakimu?
Kwani mimi ni mtoto?
Wewe ni lawyer? Kwani wewe ni mshtakiwa?
Lakini niko na roho ya.
Kotini bana iendangu hivi hivi. Ni uongoje polisi akuje akubebe, akulift, akupeleke kotini, usomewe mashtaka, urudishwe kizimbani, alafu mimi niendelee kupiga kelele huku nje uachiliwe.
Ama namna gani?
Habari ndio hiyo. So guys, thank you so much for tuning in kwa hii convo. We will be bringing you, tumesema unedited. Kitu ikiwa raw, kaf kaf. Watch pale.
Bisa.
Pale Mchongi Media, Culex Media on YouTube.
Culex Media.
Alafu until next time. Thank you guys.